Unaona pesa sasa. Tusubirie basi tujue tunafanyaje. Alo, kuna watu wengine tena wazee. Bila professional wangu ningekuwa nishagombana nayo mzee. Sio kwa nini yupo hivi? Yaani hataki kusikiliza chochote yani. Kichwa kimemchongoka. Akili hakuna. Mimi nilijua kwa watu wenye vichwa vikubwa ndio watu wenye akili, kumbe wapi? Nilikuwa nakosea, ilikuwa ni zamani, sio sasa hivi. Hebu niendelee na kazi zangu bwana. Mzee ana akili kabisa huyu. Shaniharibia.
Yaani leo wanangu tunamsaka leo Zuri mpaka tumpate. Yaani hapa hii ni saka kwa shako kwa bako, hatuachi mtu, tunamtafuta kokote alipo. Tumetoka hapa hospitalini tumemkosa, kwa hiyo hatujamaliza hapa, tunaendelea kumsaka, na tukishindwa kumpata kwenye hospitali zote, tutachukua kile kidude cha panya kile cha mediari, tutapita mtaani, yani mpaka tumpate Zuri. Share live, share live wanangu, share live, msijali. Yani hapa lazima tumpate Zuri. Na tusipompata Zuri kazini leo hatuende. Share live, share live hapo.
Vipi kaka, naona kama uko na jazba sana, unaonekana kama mtu kwenye mawazo fulani hivi umetingwa, maana unaongea sana yani inaonekana kama unaongea kwa huzuni sana kaka. Kuna kitu gani kimekukumba aisee?
Sijui mtu. We mbona kama una shobo? Yaani nimekaa nilivyopanda tu gari lako nikajua kabisa wewe utakuwa mbea. Kwa sababu nyewe watu wenye makomwe alafu vipua vimechongoka utasema kishindano, mnakuwaga wambea sana nye. Manake nakuona unataka kunichunguza chunguza. Wewe kuhusu endesha gari twende linakotaka. Kuhusu swala la wewe mimi kwa naniliu alikuhusu chochote, sawa mjomba?
Okay, sawa. Mimi sina chaguo tena bwana bosi. Samahani, lakini kama naweza kama nimekuuzi, lakini mbona kama tunakwenda sielewi, leo tumezurura sana mpaka naona kama mafuta yanakaribia kukata hivi. Tunakoelekea ni wapi kwanza? Mimi hata sikuelewi bosi.
Nilijua tu, yani wewe ulivyokuwa kapuku hivyo, nywele zimekusimama, utasema mizizi ya bangi, utakuwaje na mafuta full tanki? Umetia mafuta ya buku ukajua mimi ni mtu wa hapa na pale. Yani leo tunazunguka mpaka tumpate Zuri. Zuri mimi bwana ni mwanamke ananisumbua sana huyu Zuri. Mimi ni mwalimu kwenye wa shule, yani mwalimu wa midfield mpaka wa field, lakini sasa nimetokea kumpenda sana huyu mwanafunzi, lakini sasa yeye anielewi.
Unachekesha sana ise. Sasa wewe mwalimu alafu unatokea kumpenda mwanafunzi wako. Hadi kitu kinachoshangaza sana. Unajua, anyway, lakini sihitaji kujua sana, lakini huoni kama itakuwa ni hatari sana kwa wewe kujihusisha na masuala ya kumpenda mwanafunzi? Maanake si unajua tena sheria sasa hivi ni kali sana kuhusu masuala ya mwanafunzi.
Kula nina kuna ngonyo. Wewe unanijua mimi vizuri kwanza wewe. Ushawahi kuchambwa ukashuhuzwa ukashuhuzika? Ushawahi kuchambwa na kuuliza? Hebu nishushe kwanza kwenye gari lako, maana naanza kushikia harufu za vibwengo tu mundani. Kula nina. Nishushe nakwambia, nishushe. Maana usije ukaenda kaniulia mbele huko. Mikono yenyewe imekuchomoka, sikuangalia hivyo vidole vimekaa kama vya maiti, usije ukaenda kanibwaga bure huko mbele mimi. Kidevu kenyewe kimechongoka utasema kisigino cha chikonkonko. Hebu nishushe mjomba, nishushe mjomba.
Lakini samahani, nilikuwa naongea tu, lakini sio kwa ubaya. Sasa vipi sasa bosi?
Tena sikulipi, yani usitegemee kama utalipwa, yani unichokonole alafu nikulipe. Kunyangishi.
Zamwamwa, zamwamwa, mapenzi.
Muda mwingine mdomo nao unaponza. Yule naye nimemtania tu kidogo bwana, nishushe kwenye gari lako, kasha nishushe. Watu wengine wananisubiria sana she. Kamdomo. Yaani watu wa Instagram wamenichosha. Ngoja niingie tu leo TikTok, nimeona ni live TikTok, maana Instagram wamepoa sana.
Wanangu wa TikTok ni mamishi sana wanangu. Yaani hapa ni mwendo wa kutap tap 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 mwanangu, share live, tap tap screen, share live hapo. Alafu tuma gift hapo kudadadeki. Tunamtafuta Zuri leo shako kwa bako mpaka tumpate. Huyu hapa Andrew Martinez anasema hivi, yaani wewe hiyo miguu itadumbukia kwenye kishondo. Yaani kumpata Zuri ni mpaka huo mpara huo ugeuke kama uwanja wa tenesi.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Kula nina wewe, nitakublock wewe, kula nina wewe. We haja tu. Wewe Koroboi, nenda nyumbani ukalale, miguu yenyewe kizee hiyo siye ikavunjika. Shirali. Huyu Rashidi Asumani anasema we Koroboi, bora tu uende kwa mganga, manake kumpata hapo ni shughuli, ni kimbembe, unaweza ukavichubua vinyanya mshenzi hivyo. Bora tu uende kwa mganga tu ujue utampatapataje. Unakaongea pointi huyu, nikitaka kukutukana, ila kuzungumzia kinyanya mshenzi cha kwako umekiona kimekaa kama tunguli za mchawi, mwangalie vile kwanza. Wewe Koroboi, vipi hapo? Unaonekana unatoka sana jasho na hauna kitambaa cha kujifutia. Si uchukue tu hilo kantukana huyu Kuranina, huyu anaitwa Yusufu. Yusufu Kuranina lako. Mwangalie vile kwanza. Ndio maana picha lako umeweka picha la naniliu la mshuba. Akili huna wewe. Lakini Koroboi, nikisema nimtafute Zuri kila hospitali sintachoka. Nitatoka na vigimbi mimi baba wa watu maskini. Jua litaunguza huu upara mpaka upara ufuke moshi. Sasa hapa cha msingi ni bora tu niende kwa mganga, niongee na mganga apige ramli, tujue yuko wapi huyu kangarubeta. Mtoto kananisumbua jamani aka. Jamani Zuri, Zuri wewe Zuri. Chikere manyanga, chikere chikere manyanga, chemache manyanga. Karibu sana kijana. Karibu sana. Nimekuona toka mbali. Kijana, kusema kweli una matatizo makubwa sana. Nishajua kipi kinakusumbua. Una shida kubwa sana. Na ungechelewa dakika 2 tu usingeliona jua tena. Siku yote mganga Otto sikuwahi kukosea. Yaani mizimu yangu imeniambia kwamba wewe sasa hivi hapo ulipo ni gojo. Yaani asimame huyo kalala. Yaani wewe hapo ulipo ni kifilimbi akisimame. Yaani namaanisha hivi, wewe upande mtumbwi. Kula nina, we ni mganga futa. Hivi nikuulize kwanza swali moja. Unajua unaongea na nani kwanza hapa? Yaani umeanza na mbwembwe vizuri tu, ila kumbe wewe ni mpigaji shete. Hapana, hapana kijana, naishi itakuwa nimeona vibaya. Embu ngoja kwanza niangalie vizuri kwenye ramli yangu vizuri, tujue. Najua tena, ngoja niangalie vizuri. Naishi itakuwa tatizo lako ni gumu kidogo. Sasa cha kufanya, ngoja nikuitie bibi. Bibi aongee na wewe na atakuwa kila kitu anakijua na atakusaidia, kila kitu kitakaa sawa sawa. Hata usiwe na wasiwasi. Ngoja nimwite bibi kwanza, ila usiogope, atakuja kama mazombi. Sawa.
Mimi hapa naitwa Bibi Kichuru. Mimi ndo bibi ambaye naitaka kusaidia matatizo yako yote. Mjukuu wangu, kusema kweli, mimi ndo naweza nikakupa utajiri. Najua umezunguka sana, umehangaika sana, umaskini umekutesa, umesumbuka sana kutafuta pesa mjukuu wangu. Maisha yanakuandama, una madeni sana, unadaiwa na dunia nzima. Hapo ulipo umechoka, utamani kuishi. Tatizo yako yote mimi nakusaidia mjukuu wangu, hata usijali.
Nitakupiga mkofi leo kwenye upara wako, nitakulamba mkonji. Wewe bibi, nitakushokora wewe. Nani kwa mjini kijabu kutafuta utajiri? Hivi wewe ni mganga na kulisha tena au wewe futa? Nitakuchovya kwenye kishundu wewe. Embu usinichanganye. Ete, wewe unajifanya sanaa hiyo. Mimi mwenyewe mpigaji kitambo da wewe, nitakuja kukuchofora. Wewe jifanye kama kichwa chako hakijakaa vizuri, nikuonyeshe mimi ni nani. Mwangalie kwanza mipembe ilivyomkaa vile. Wewe unafanya mimi nitaogopa na mpembe wako leka hapo. Kurangishi mwangalie. Babu, hapa umenoa. Eti oh, umekuja. Hiyo sanaa tunaiweza mjini. Kunyangishi. Na naondoka sasa kula nina mkubwa wewe maza Fanta. Na ole wako sasa kwenda kwanza shachanganya. Oya mtoto mzuri, sikia, kalia mchuma tuondoke hapo mchumba. Naona unapanda mlima kule mpaka unatambana miguu. Nikiangalia vigimbe vimeingia na ndani hivyo. Usije ukaja ukajifia bure ukasema wanaume wazuri kama sisi maisha mboya tuna huruma bure. Kalia mchuma wapo tuondoke, tuondoke mtoto mzuri.
Hiyo naijua hiyo. Hiyo naijua mwa. Sasa sikia, kama unaona mimi ni wa kupanda lifti za watu bure, baba huyo umenoa. Unadhani sijui? Nilikuwa nasikia kabisa siku ile ukawa unaambia wenzako pale, yule dada alijipendekeza, nilivyompandisha kwenye gari, nikafika mbele pale nikamwomba mzigo akagoma, nikananilio. Nikaamua kufunga gari kila kitu, nizime kila kitu. Nikamwambia sasa nishuka hapa kama unaweza. Taarifa kila kitu nilizisikia. Sawa, sasa cha kufanya wewe nenda tu. Mimi sihitaji taarifa mwenzako. Nishafika kwa hata sio mbali.
Bahati yako ungekanyaga uone. Na usingesikia na ninavyoonekana wewe, ungekanyaga ungekoma. Na leo umekuwa na uji leo. Ukitafika hiyo imebaki kidogo tu ningeitafuna. Kwa hiyo ni bahati yako. Sasa nenda kaambia na wengine huko kwamba mimi ni mzee wa kuitafuna na chapa sijui hivi na hivi, nitakuharibia. Sasa cha kufanya hapo, andika hata namba yako hapa, hata kesho na kesho kutwa tutawasiliana.
ZAMWAMWA mapenzi, ZAMWAMWA.
Sawa.
Kikao hiki kinahusiana kuhusu maendeleo ya hii shule, hususani kwenye swala moja la elimu. Elimu sasa hivi walimu mmekuwa wavivu sana, mmekuwa mmezidi sana uvivu. Walimu mmekuwa hamfundishi kwa moyo, kwa kujitolea kama hapo awali, na walimu mmekuwa mna vituko vingi mara kwa mara. Hiyo inapelekea mpaka ufaulu wa hii shule unaporomoka kutoka kwenye 10 bora mpaka kufika shule ya kuwa 35. Aisee, tumeanguka sana, na hii imenisikitisha sana, kwani shule yangu haikuwahi kushuka chini ya 10 bora. Kiukweli imenichanganya sana. Sasa nataka tujadiliane, tujue hapa tatizo ni nini na shida ni nini na tunafanya kipi ili kutatua hii swala.
Sasa mimi naona mkuu, kwa hapo mimi nikichangia mada, naona kinachosababisha zaidi shule kuporomoka kama unavyosema wewe kwa kauli yako unayoongea wewe hapo, kinachosababisha zaidi ni kwamba umo shuleni kuna walimu ina midomo, yaani mibwatubwatu, na haitaki kufanya kazi, mivivu, inabidi fukuzwe kazi, tubaki wachache kama sisi. Unajua mwalimu, bila mimi hapa shuleni basi tungekuwa kwenye 200 huko 300 huko, shule 300 bora. Lakini kwa kuwa mimi nipo hapa, mwalimu mwenye maakili mengi, nasaidia sana kufanya shule yetu ibaki kwenye 30 bora.
Yes, kwa hilo nakupongeza sana Kuroboi. Umekuwa mwalimu wa mfano wa kuigwa sana, uko mwalimu mwenye nidhamu nzuri, mwalimu mwenye heshima, mwalimu ambaye mkali sana kwa wanafunzi wako, na pia umekuwa mwalimu wa kufundisha zaidi. Hilo na mimi nakuunga mkono, na uendelee zaidi na zaidi. Tunahitaji walimu kama wewe, wastaarabu, wenye heshima na wenye nyadhifa nzuri na wanaopiga kazi sana.
Koroboi unapiga kazi sana, muda mwingi na kuona uko bize na kazi. Kama hapo sasa hivi wengine wamekaa chini, wa uko bize na simu yako haikai mfukoni, kwa sababu unaendelea kuangalia huku vitu huku na kule kwa ajili ya kunufaisha shule yetu na wanafunzi wetu zaidi. Na kupongeza kwa hilo Mr. Koroboi.
Kabisa kabisa, yani mwalimu kwenye hilo hata haina hata ukakasi kwa hilo kabisa. Mimi ni mpambanaji kweli kweli yani. Hivi nipo live hapa Instagram na tunachokiongea vyote hapa Instagram nzima wanaona. Sasa kuna watu wana comment hapa, bwana Mr. John, wanauliza huyo John mbona anaongea unazi? Huyu naye anaona anataka kublokiwa huyu. Kuna huyu Juma Kaushoge anasema hivi, hiyo shule yenu labda ipandishe BP lakini sio ipandishe elimu. Huyu kuna nina kweli huyu mtoto huyu. Kuna huyu anasema safi sana.
We ni nani yake kwanza mpaka kwa yake nina taarifa nataka nikupatie nyeti sana. Sasa nikapenda kujua kama wewe ni nani yake ili hizi taarifa nijue nazipeleka sehemu husika au sio husika.
Mimi ni rafiki yake na ni mtu wake wa karibu sana na pia ni mwanafunzi mwenzake, tunasoma wote hapa shuleni na tupo tunaongozana muda wote, yani tunashare sana, sisi ni marafiki. Kwa hiyo ningependa sana nijue kuhusu afya yake na hali yake inaendelea vipi, maanake mimi naweza kama mimi ndo chanzo cha kusababisha mpaka yakawa hivyo. Kwa hiyo ninajihisi vibaya sana, nakuomba sana please please uniambie yeye anaendelea vipi.
Okay, basi ngoja kwanza nikwambie sasa. Zuri anasumbuliwa na ugonjwa wa nani leo wa pressure, na inashangaza kwamba ni mtoto mdogo lakini ana pressure, anasumbuliwa kama pressure, ana upungufu wa damu pia mwilini, anabidi aongezewe damu, na pia anasumbuliwa sana sana na mawazo mara kwa mara. Kwa hiyo nisingependa kumweka kwenye sehemu ya wasiwasi na kuwa na mashaka zaidi. Kwa hiyo mimi ningependa zaidi kukushauri kwa kama wewe ni mtu wake karibu, ungekuwa mnamjali na kuacha kuepushia na masuala ya stresi, asiwe na stresi, awe anakunywa maji mengi na awe anapumzika vizuri. Na pia ningependa kukushauri pia kama angekuwa anapata matunda nyumbani huko na vyakula vinavyoongeza ongeza naniliu kidogo damu, kwa sababu ili kurudi.
Okay, sawa sawa, lakini naruhusiwa kwenda kumuona kidogo ili nipate kumwangalia kama yuko sawa nini.
Sawa, haina shida, ila ndio uzingatie hivyo nilivyokuambia, na pia uwe makini sana, usiende ukaongea naye maneno mazito hivi na hivi yakamfanya akarudi kwenye hali yake. Kwa sasa yupo sawa kabisa, kwa hiyo usitumie muda mrefu sana, okay?
Hivi Zuri, una shida gani wewe? Nini kinachokusumbua na ni kipi kinachokuchanganya kunafikia mpaka hatua hiyo? Unajua mimi unanichanganya sana, unajua mimi sikuelewi eh. Yaani haiwezekani kisa mimi nikwambia sikutaki ndio unafika hatua unaanza kuumwa kiasi hicho, unaanza kujisababishia mwenyewe matatizo, unahitaji kufa. Hivi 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 una akili vizuri wewe? Zuri, una akili nakuuliza? Sikia nikwambie kitu kimoja, inakupasa ujijali wewe mwenyewe na wewe mwenyewe ujue kuhusu afya yako na ujue kuhusu maisha yako. Mimi nimekwambia ukweli kwamba mimi sikuhitaji na sikutaki kwenye maisha yangu, kwa sababu mimi mwenyewe najua maisha yangu refa kitaa, mimi mwenyewe sio mtoto wa kishua wala nini, mimi mwenyewe na aso mwenyewe napambana kishenzi, alafu mimi hapo nipo mwenyewe nimejiwekeza mwenyewe najisomesha mwenyewe kwa maisha magumu magumu. Siwezi kuwa na mahusiano kwa sasa hivi na sina hisia na wewe. Kwa kaa ukijua hilo. Sasa wewe jiendelee kujisababishia matatizo na mambo mengine ujisumbue mwenyewe, lakini usihusishe kwenye